Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege atafuatiwa na Mheshimiwa Halima James Mdee. Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niwe miongoni mwa wabunge ambao wanachangia mswada ambao umeletwa na serikali. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama hapa. Lakini pili, naomba nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, kwa uzoefu wangu wa kupitia miswada ya fedha kama hii, mswada huu umekuwa wa tofauti kubwa sana. Mheshimiwa Spika, mswada wa serikali wa fedha unapokuja, badiliko lolote ambalo linafanyika lazima mamlaka itoe idhini. Na kipindi hiki waziri wa fedha pamoja na kumpongeza na wasaidizi wake wamekuwa na kazi nyepesi, kwa sababu yale ambao walikuwa na propose walikuwa wanapata go ahead. Hongereni sana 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 sana. Mheshimiwa Spika, inayobaki sasa ni swala la utekelezaji. Nimeshauri kwenye kamati ya bajeti. Leo naomba nishauri maeneo machache, mengi yameboreshwa, na kama alivyosema Mheshimiwa Tarimba, laiti ingekuwa inawezekana, hakika Mheshimiwa Spika, leo ilikuwa tunahitimisha, lakini kwa sababu iko kwenye ratiba, naomba tuendelee kuboresha maeneo machache. Mheshimiwa Spika, iko swala la utekelezaji na ni swala la administration. Naomba Wizara ya Fedha kwa kupitia TRA, kuna maeneo machache ambayo ni vizuri mkaenda mkayarekebisha ili wananchi wasione adha kutoka nchi jirani na nchi jirani. Kwa sisi ambazo wilaya zetu zinapakana na nchi jirani, ukiongelea maeneo kama Songwe, ukiongelea Kalambo, naamini hata ukienda Songea kule kuna bidhaa ambazo zinakuwa zinaingia kutoka nchi jirani ambazo hazitokani na ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa mfano, ukiwa kule Tunduma kuna sukari ambayo inaingia kutoka nchi jirani kwa maana ya Zambia, lakini nyingine inaingia kutoka Malawi. Sasa mwananchi wa kawaida akikutwa na ile sukari inaonekana kama vile anavunja sheria. Niombe TRA, bidhaa kama hizo, kuna sabuni na bidhaa zingine, uwekwe utaratibu wa kuhakikisha tunawaelewesha wafanyabiashara kwamba bidhaa ikiingia nchi kutoka jirani ni wajibu wa kuhakikisha kwamba inalipiwa kodi na isije ikaonekana kama vile ni bidhaa haramu. Mwananchi akapata sukari kwa bei nafuu, hakuna kosa. Na wala wakati mwingine haingii akilini pale ambapo labda bidhaa imesafiri kilomita nyingi kutoka Nairobi mpaka ije ifike Kalambo kule, kwa vyovyote vile ukiweka gharama za usafirishaji bidhaa hiyo itauzwa kwa bei kubwa. Hayo mengine mwende mkatekeleze wakati mnatekeleza sheria hii ya fedha. Baada ya ushauri wa jumla, naomba niendelee kutoa mchango kidogo katika maeneo ambayo tulijadili kwenye kamati yetu. Mheshimiwa Spika, kuna rekebisho la sheria ya bima, jambo jema sana, ipongeza serikali. Lakini basi ni vizuri pale ambapo unatoa ushauri kwa mwenzako kwamba akatekeleze, anza kutekeleza na wewe. Ni wakati mwafaka serikali ianze kufikiria gari zake zote ikatie bima. Haina afya hata kidogo. Gari jipya la serikali linapata ajali alafu serikali inapata sifuri, si jambo lenye afya. Kama ambavyo tunasisitiza wananchi wetu wakatie bima na serikali vyombo vyake kwa kuanzia na magari, na Mheshimiwa Waziri amesema naenda kuanza kubana matumizi. Sasa kubana matumizi ni pamoja na kuhakikisha kwamba hupati hasara jumla. Anzeni kukatia bima magari ya serikali na tutumie taasisi ya umma kwa maana ya bima ambayo iko chini ya NIC. Ndio namna pekee na nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba NIC inasimama na baadaye inashindana na taasisi zingine za bima. Kwa hiyo anzieni kufikiria kuhakikisha kwamba gari za serikali zinakatiwa bima. Lakini pia Mheshimiwa Spika, naomba nipongeze sana serikali inaenda kidigitali. Hii habari ya kwamba unatarajia maduka ni yale ambayo yako physical unalikuta, dunia huko tunahama. Sasa hivi biashara inafanyika kwenye mitandao. Na ndio maana marekebisho ambayo yameletwa sasa hivi yanaenda kuhakikisha kwamba kunakuwa na watertight katika maeneo kama hayo. Kwa sababu leo hii naweza nikatizama kwenye mtandao Nikaona bidhaa, nikaipenda, nikaagiza, nikaletewa hapo nilipo. Sasa serikali ni wapi ambapo inakutana kuhakikisha kwamba inakusanya tozo ambazo ni stahiki? Kwa sheria hii ambayo inaenda kupita, hakika na naamini TCRA nao watajiongeza ili tuweze kuwatrack hao wote ambao wanafanya biashara bila kulipa kodi stahili kwa serikali. Niwaombe serikali, mnafanya kazi nzuri ya kuwezesha vijana kujenga mifumo. Tuhakikishe kwamba tunaweka nguvu kubwa sana katika IT. Hakuna namna ambavyo tunaweza kuendelea kuishi traditional. It's high time, nafanya kazi vizuri, vijana wanakuja na mifumo, muwapeleke wakasome ili wawe current na mataifa mengine. Lakini pia Mheshimiwa Spika, naomba nipongeze, kuna hii sheria ya hati miliki ambayo inaenda kusaidia vijana wetu ambao watunga miziki, waigizaji na watu wa filamu kwa ujumla wake. Wamekuwa wakilalamika kwa kipindi kirefu kwamba kumekuwa kuibiwa kwa kazi zao ambazo wamezifanya vizuri, lakini kwa mswada huu ambao unaenda kupita kwa sheria, hakika kwa kuanzisha hii 1.5% pale ambapo zile bidhaa ambazo zinaingia ambazo quality CD na vingine vyote hivyo wataweza kupata hiyo, na mchanganuo wake namna gani enda kugawanyika imewekwa vizuri sana. Kwa hiyo ni waombe serikali sasa muhakikishe hichi ambacho kimekuwa kikilalamika kwa muda mrefu, safari hii tunaenda kutibu hilo. Mheshimiwa Spika, naomba na kukushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana.